Upotovuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huyo. Ndugu yangu, dada yangu, jioni ya leo ya kwamba wakati Yesu Kristo aliposulubiwa alisema ya kwamba mumejua njia na tumeona njia ya kwenda mbinguni, mlango ni mwembamba. Ndugu yangu, dada yangu, katika njia ya mbinguni hakuna mzigo wa dhambi unapitia, lakini neno limesema ya kwamba kunayo njia ingine iliyo pana na mwisho wake inakuelekeza upotovuni, na neno limesema ya kwamba ni wengi waingiao katika mlango uliopana, na tumejua mlango pana unaelekeza wengi katika upotevuni, lakini kunao mlango ulio mwembamba, na huyo mlango mwembamba unakuelekeza katika uzima wa milele. Na wale wanaopitia mlango mwembamba ni wale ambao waliojikana, ni wale ambao waliotubu dhambi zao, ni wale ambao waliomwamini Yesu Kristo, ni wale ambao waliokanyaga nyayo za Yesu Kristo. Hao ndio ambao wanaopitia mlango mwembamba. Lakini mlango ni mpana, watu wa Mungu. Kuna mlango mpana, wenyeji na wakaaji. Ndugu yangu, jioni ya leo ujumbe wetu ni kwamba kuna mlango mpana na ni wengi wanapitia, lakini mwisho wa hiyo njia, ndugu yangu, dada yangu, ukielekea hiyo njia la mlango mpana, chunguza sana hiyo njia inakuelekeza wapi, maana tumeona mwisho wa hiyo njia ni mauti. Tumeona huyo mwisho wa njia ni ziwa la moto. Kwa sababu ya nini? Wanaopitia huyo mlango ni wale waliokataa Yesu Kristo, wanataka mlango mpana kwa sababu njia imesoka na mlango ni mwembamba uendao uzimani, lakini njia ni pana na mlango ni mpana uendao ziwa la moto, uendao. Ndugu yangu, dada yangu, ni wakati wako jioni ya leo wa kujua ya kwamba mbinguni mlango mwembamba hakuna hata mmoja atakayeingilia akiwa na mzigo wa dhambi. Yesu akasema ya kwamba njooni mliolemewa na mzigo, maana ndugu yangu hakuna mzigo wa dhambi utakaoingilia mlango mwembamba. Ndugu yangu, dada yangu, jioni ya leo ni vyema kuweka chini mzigo wa dhambi. Ni wengi wameokoka, lakini mzigo wa dhambi hawajaweka chini. Ni wengi wanaosema wameamini, lakini mizigo ya dhambi wamebeba tu. Lakini jioni ya leo neno limetuambia ingieni kwa kupitia mlango mwembamba, maana njia ni pana na mlango ni pana uendao upotevuni, na ni wengi wapitiao huyo mlango. Ndugu yangu, tazama nyakati hizi, angalieni vile ulimwengu ulivyo. Watu wamepinga Mungu, watu wamekataa Mungu, wanataka kupitia mlango mpana, kwa maana hawataki kupitia mlango mwembamba na njia nyembamba. Wenyeji na wakaaji, watu wa mji huu, hizi ni nyakati za mwisho. Yesu Kristo amekaribia na mlango ni mwembamba. Utaingilia wapi? Na mlango mpana hauendi kwa uzima wa milele. Ni vyema ujiulize jioni ya leo, umechukua hatua gani? Umechukua hatua ya kupitia njia ipi? Maana ndugu yangu, dada yangu, ulevi ni mzigo, ukahaba ni mzigo, usherati ni mzigo, kuavya mimba ni mzigo. Haleluya! Hiyo yote ni mizigo. Ugomvi, wivu, hiyo yote ni mizigo, na ni wengi wamebeba. Kama jioni ya leo ni kuwa na chuki na mwenzako, kuenda kwa mganga na mchawi kwa ajili ya mwenzako, hiyo ni mizigo ambayo wengi wamebeba, na ndio neno linasema ni wengi wanapitia mlango mpana kwa sababu hawataki kuweka mizigo chini. Na ndio Yesu Kristo akasema ya kwamba njooni enyi mliolemewa na mizigo. Ndugu yangu, dada yangu, ni wengi wamelemewa na mizigo hadi wamegojeka. Ni wengi wamegojeka hadi magonjwa ya HIV kwa ajili ya ukahaba na usherati. HIV ni mzigo umekulemea, njoo kwa Yesu Kristo na atakuondoa huyo mzigo ulio.
Kulemea kwa ajili ya dhambi. Haleluya! Ni wengi walimepigwa risasi kwa ajili ya mzigo wa wizi. Ni wengi wanapitia hukumu kwa ajili ya mzigo wa dhambi. Lakini jioni ya leo, watu ya Mungu, Yesu anawaita, wekeni chini mizigo, wekeni chini mizigo. Ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari. Yesu Kristo amekaribia, ili hali wewe umebeba tu mzigo wa dhambi. Haleluya! Ukitazama mwenzako unasema sisi ni wengi. Ukisikia wa makahaba unasema sisi ni wengi. Ukisikia walevi namba yake ni kubwa, unasema sisi ni wengi. Ukisikia wafisadi unasema sisi ni wengi. Ukisikia wavya mimba unasema nyinyi ni wengi. Lakini jueni siku ya leo ya kwamba mlango ambao mmepitia ni mlango mpana, na njia hiyo inaenda upotevuni. Hiyo njia pana inaenda kule jehanamu.